Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Kwa jina naitwa Engineer Reginald David Masele, ni mhandisi kilimo na ndio nimeshiriki katika ujenzi wa kiwanda hiki. Hapa tupo ni kwa Majinja Coffee Plant, na baada ya kukamilika ujenzi wa magodauni haya, sisi tumetumia kama mwezi mmoja kujenga hichi kiwanda kama kinavyoonekana sasa hivi. Kiko katika hatua za mwisho kwa sababu tumeshakamilika ujenzi wake na tunasubiri kuunganisha umeme kutoka umeme mkubwa kwa ajili ya kuwasha kiwanda. Kiwanda hiki kina uwezo wa kukoboa kahawa tani 3 kwa saa na kina uwezo wa kukoboa kwa shift kwa maana masaa 24. Utaona kwamba kama ikifanikiwa vizuri, unaweza kwa siku utakoboa kahawa ghafi tani 72. Na shift zote tatu zinaweza kufanyika kulingana na upatikanaji wa kahawa iliyopo. Kiwanda kinakoboa kahawa iliyokaushwa, kwa maana buni iliyokaushwa kwanza, alafu na kukobolewa hadi kufungasha wanaita bean zenyewe. Kiwanda kina teknolojia ya kisasa zaidi kwa sababu kinakoboa na kugrade moja kwa moja, na kuna kitu na kinasafisha zile beans zilizokobolewa. Kwa hiyo kinasafisha na kupaki moja kwa moja. Kwa hiyo hii itawarahisishia wakulima wa maeneo haya ya Mbozi, ya Igamba na Mbozi kwa ujumla, kuondolea adha ya kusafirisha mzigo wao kwa ajili ya kupeleka mashine za kukoboa zilizo kwa mbali zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba kiuchumi kiwanda hiki ni cha muhimu sana kwa sababu kitaimarisha hali ya wakulima kwa kipato pamoja pia na kuzalisha ajira kwa watumishi pamoja na wakulima, na itachagiza katika kuongeza uzalishaji wa mazao kwa ujumla. Hivyo kiwanda kilivyo sasa hivi, baada ya kukamilisha umeme, kitakuwa tayari kwa ajili ya uzalishaji ndani ya muda mfupi. Vifaa kwa ajili ya uunganishaji wa umeme tayari vimeshanunuliwa. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuunganisha kutoka kwenye transformer kuweka kiwandani na tayari kwa majaribio.
Tuonie Mdaravuma Msangawale ni mkulima wa kahawa. Zao la kahawa ni miongoni mwa kazi ambayo katika maisha yangu nimekuwa nayo katika muda mrefu, na sasa nimewekeza kwenye kahawa. Lakini vile vile ninawapongeza sana wawekezaji ambao wamejitahidi sana kuwekeza kwenye kahawa, hasa kwenye eneo la viwanda. Tunaye mwekezaji mzalendo mwenzetu Majinja ambaye amewekeza eneo la Igamba, na sisi kwa kutokea kata hii ya Bara, maana yake ni kwamba huwezi kuvuka kiwanda cha uwekezaji cha Majinja ambacho kiko jirani, kwa sababu kiwanda kile kimesogelea karibu na sisi, na kwa namna moja ama nyingine kinapunguza gharama. Ukitoka bara maana yake unavuka karibu vijiji, unavuka kutoka bara unavuka kijiji cha Ngoma, kijiji cha Itaka, kijiji cha Itewe, unakwenda Harungu, Harungu unakwenda Itepula, Itepula, Igamba. Kwa hiyo ni karibu zaidi, Mlowo ni mbali zaidi ya sisi. Kwa hiyo kimsingi ni kiwanda ambacho tutakisapoti na tunampongeza aendelee kufanya hivyo, na kwa kweli ametukuna sisi wakulima wa kahawa.
Unatoa wito gani sasa kwa wawekezaji wengine?
Anaotoa wito kwa wawekezaji wengine ambao wana fursa kama alionayo Majinja, basi watusogezee viwanda, tunawakaribisha wawekeze katika mazingira haya.
Kwa jina mimi naitwa Makwizi Alinoti Mwamengo. Ni mimi mkulima wa kijiji cha Igamba, pia ni mkazi wa Ibembwa. Naweza kumshukuru mzee aliyeleta Kiwanda hiki katika kijiji chetu cha Igamba kwa sababu ameturahisishia bei za kahawa, pia ametuongezea ajira kwa vijana. Tatu, ametupunguzia usafiri wa kahawa kuliko kupeleka kahawa kupeleka City Coffee Mbeya. Kwa sasa naona itakuwa vizuri zaidi kwa sababu tutakuwa tunachuma kahawa karibu na kumletea mzee Majinja.
Naitwa Nixon Mazua, ni mkulima kutoka kijiji cha Igamba. Kwa ujio wa kiwanda hiki nafikiri kitakuwa ni manufaa makubwa kwa sisi wakulima, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukipeleka kahawa kwenye viwanda vya City Coffee kilichopo Mbeya na MCC Mlowo. Sasa ukiangalia kwa hiki hapa kimekuja katika mazingira ambayo kidogo ni karibu na wakulima. Kwa hiyo kidogo itapunguza changamoto zile za gharama za usafirishaji.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.